Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Kwanza kabisa nitoe tambii kuhusiana na darasa la juzi. Nilitafsiri Maktabul Barid, nikamwambia nini maana yake kwa Kiswahili? Email. Lakini ni makosa. Maktabul Barid ni posta. Ofisi zile za posta inaitwa Maktabul Barid. Ofisi za posta. Barqiya ni ile barua ambayo inatumwa kwa posta. Lakini albaridu alelektroni ndio email. Albaridu alelektroni ndio email. Mfahamiana eh? Maktabul Barid ni ile ofisi ya posta ambayo mtu anaenda kutuma barua au anapokea, ndio Maktabul Barid. Lakini albaridu elektroni ndio email. Email ni ule mtandao ambao unatuma barua kwa kupitia mtandao, njia ya kielektroniki. Sawa eh? Nilichanganya baina mambo haya mawili, Maktabul Barid na albarid alelektroni. Tumefahamiana eh? Maktabul Barid ofisi za posta zile. Tumefahamiana? Kama zile ambazo ziko pale mbele ya stendi. Albaridu alelektroni ndio email. Tumefahamiana? Mmefahamu ustadhi? Khairan. Inshallah tusome hiwar kesho inshallah. Akija kuwepo na umeme tutaendelea. Tutataja yale ambayo yanahusika na darasa la tatu. Ad-darsu athalith, darasa la tatu. Ad-darsu athalith, darasa la tatu. Ahmad, kam taliban fi faslikum ya Ali? Naam, kam taliban fi faslikum ya Ali? Kuna wanafunzi wangapi katika darasa lenu ewe Ali? Wale ambao wana kitabu mfano wangu, kitabu vyenye cover ya kijani, amekosea, ameandika ya Aliyun. Inajulikana kabisa tulisoma ya harfu nida. Munada anapoingiliwa, munada anapokuwa ni yani yule mwenye kunadiwa anapokuwa ni katika haya majina yetu tuliopachikwa na wazazi wetu, haifai kuweka tanwini. Tutasema ya Aliyu, so ya Aliyun. Mfahamiana eh? Kwa hiyo ni kosa la uandishi. Ali fi faslina 14 taliban, katika darasa letu kuna wanafunzi 14. Wanafunzi 14 wa kiume. Ahmad, atullabu fi faslina aktharu. Nitagusia tu mambo ambayo kesho inshallah tutakuja kuyasoma. Jambo la kwanza kesho kuanza kulisoma inshallah ni mambo ya idadi. Fi faslina 14 taliban, katika darasa letu kuna wanafunzi 14 wa kiume. Tulisoma mambo ya idadi katika darasa, katika kitabu kilichotangulia kuanzia 1 mpaka 10, si ndio eh? Kwenye kitabu hichi tutasoma 11 mpaka 19. Ni vipi idadi ya 11 mpaka 19 inakuwa? Ndio maana hapa amegusia fi faslina 14 taliban, katika darasa letu kuna wanafunzi 14 wa kiume. Taliban ni kipambanuzi hicho, tamyiz kinachopambanua, je ni wa kike au ni wa kiume. Ahmad anasema atullabu fi faslina aktharu, wanafunzi katika darasa letu ni wengi zaidi. Aktharu, katika vitu tutakavyokuja kugusia mbeleni inshallah, ismu tafdhil, jina la kufadhilisha, jina ambalo linajulisha kwamba kitu fulani ni zaidi ya kitu fulani, kama vile akthar. Atullabu fi faslina akthar, wanafunzi katika darasa letu ni wengi zaidi. Kwenye madarasa yote kuna wanafunzi wengi, lakini kuna darasa moja limezidi kwa wingi. Mambo ya ismu tafdhil, jina la kufadhilisha, kwa maana linaonyesha vitu viwili vimeshirikiana kwenye kitu, lakini kimoja kimemzidi mwenzake kwenye hicho kitu. Insha Allah. Fihi 19 taliban, katika darasa hilo kuna wanafunzi 19 wa kiume. Taliban ni kipambanuzi hicho, kinaonyesha kwamba hiyo 14 ni nini? Ni wanafunzi. Wanafunzi wa sampuli gani? Wa aina gani? Wa kiume.
Ya Ali, ewe Ali, masmu talib aljadid alladhi jaa amsi, ni lipi jina la mwanafunzi mgeni ambaye amekuja jana? Ali ismuhu Usama. Ali akasema jina lake yeye ni Usama. Ahmad huwa tawilun jidda. Ahmad akasema yeye ni mrefu sana. Alaysa kadhalika, hivi ndivyo sivyo? Hivi sivyo hivyo? Alaysa kadhalika, hivi sivyo hivyo? Waarabu wakiulizwa na wanasema istifham. Istifham, uulizaji ambao umeambatana na annafi na upingaji, kama hapa alaysa kadhalika, hivi sivyo ndivyo. Wana namna yao ya kujibu. Akasema Ali, bala, ndiyo, huwa tawilun jidda, yeye ni mrefu sana, walakinna Hamidan atwalu minhu, lakini Hamid ni mrefu kuliko yeye. Atwal minhu. Kuna watu wawili, kuna Osama ni mrefu, si ndio eh? Ni mrefu sana, si ndio eh? Katika warefu Osama yuko, lakini yuko mmoja anaitwa Hamid. Akasema atwalu minhu, ni mrefu kuliko yeye. Ukizingatia neno lililosoma la kwanza akthar, atwal, maneno haya kwenye matamshi kama vile yanaendana kwenye matamshi, kwenye shakli. Kiangalia akthar, herufi ya kwanza ni hamza, si ndio? Alafu herufi ya pili imewekewa sakna. Herufi ya kwanza ni hamza yenye fatha, ya pili imewekewa sakna. Sawa eh? Alafu ya tatu imewekewa fatha. Akthar, atwal. Haya ni majina ya kufadhilisha, kuonyesha kwamba vitu viwili vimeshirikiana kwenye kitu, lakini kimojawapo ni kimemzidi mwenzake katika hicho kitu. Innahu atwalu talibin fi faslina, hakika yeye ni mwanafunzi mrefu zaidi katika darasa letu. Wako warefu lakini yeye ndo mrefu zaidi. Atwalu talibin, mwanafunzi mrefu zaidi fi faslina, katika darasa letu. Waman atwalu talibin fi faslikum, na ni nani ni mrefu zaidi? Nani ni mwanafunzi mrefu zaidi katika darasa lenu? Ahmad. Atwalu talibin fi faslina Ibrahim. Ahmad akasema mwanafunzi mrefu zaidi katika darasa letu ni nani? Ibrahim. Ali, adaftaruka hadha ya Ahmad, je, ni daftari lako hili ewe Ahmad? Inna khattaka jamilun jidda, hakika khati yako, mwandiko wako ni khati yako ni nzuri sana, masha Allah. Ahmad, shukran ya Ali, shukran ewe Ali. Khati jamilun wa khattuka ajmal. Akasema khati jamilun, khati yangu mimi ni nzuri, wa khattuka, na khati yako wewe ajmal, ni nzuri zaidi. Wote khati zao ni nzuri, si ndio eh? Lakini iko khati moja ambayo imemzidi mwenzake. Akasema khati jamilun, khati yangu mimi ni nzuri, wa khattuka ajmalu, na khati yako ni nzuri zaidi. Ali akasema man hadha alfata alladhi ma'aka ya Ahmad, ni nani huyu kijana mdogo ambaye yuko pamoja na wewe ewe Ahmad? Kaannahu akhuka, kana kwamba ni kaka yako, kana kwamba ni ndugu yako. Sawa eh? Kaannahu, kesho tutakuja kusoma insha Allah, ima ni kesho au kesho kutwa, lakini katika madarasa mbele. Kaanna, kaanna, kaanna ni katika vitu ambavyo vinatumika kufanya tashbih, kufananisha. Kaannahu akhuka, kana kwamba ni ndugu yako wa kiume. Kana anamfananisha, hana uhakika. Kaannahu akhuka, kana kwamba ni ndugu yako wa kiume huyo. Sawa eh? Ahmad, naam, huwa akhi ash-shaqiq. Akamwambia ndio, ni ndugu yangu ash-shaqiqi. Ukisikia akhu shaqiq, akhu shaqiqi ni yule ndugu yako ambaye umeshare naye baba na mama. Waswahili tunasema ni ndugu wa tumbo moja. Ndugu wa damu. Kwani upande wa baba sio wa damu? Ndugu wa tumbo moja, si ndio eh? Ndugu wa damu ni Kiswahili fasaha au ni cha mtaani kimezoeleka? Cha mtaani? Haya, inshallah. Kwa hiyo akhu shaqiqi aliposema hapa huwa akhi ashaqiqu, ni ndugu yangu. Ashaqiq kwa maana ndugu tumeshia naye baba na mama, akhu shaqiq. Kisikia akhu shaqiq ni ndugu wa tumbo moja, kwa maana baba yake yeye ni baba yako na mama yake yeye ni mama yako. Umefahamiana eh? Ikiwa umeshia naye baba utasikia akhu li ab.
Ndugu wa baba, kwa maana umeshare naye baba. Ikiwa umeshare naye mama, tuko akhul li um, ndugu wa mama. Umefahamiana? Kwa maana umeshare naye Ali, akbaru minka huwa am asghar? Sasa huyo ndugu yako wa kiume akbar minka, yeye ni mkubwa zaidi kuliko wewe? Huwa yeye am asghar, au ni mdogo? Umefahamiana eh? Ahmad huwa asgharu minni, akasema yeye ni mdogo zaidi kuliko mimi. Asghar, akthar, atwal, afdal. Haya ni majina ya kufadhilisha. Tumefahamiana eh? Ali, fi ayi mahja'in anta ya akhi? Uko katika bweni gani ewe ndugu yangu? Uko katika bweni gani ewe ndugu yangu? Ahmad, ana fil mahja'i al-khamis, mimi katika bweni la tano. Wa huwa ba'idun jidda anil madrasa, nalo bweni hilo liko mbali sana kutoka shuleni. Ali, ana fil mahja'i thamin, mimi katika bweni la nane. Wa huwa ab'ad min mahja'ikum, na bweni hilo liko mbali zaidi kuliko bweni lenu. Ab'ad, liko mbali zaidi. Yani mabweni yetu yote yako mbali, si ndio? Lakini bweni langu ni ab'adu, liko mbali zaidi min mahja'ikum, kuliko bweni lenu. Ahmad, ayyuhuma ahsan? Ayyuhuma ahsan, ni lipi zuri zaidi? Ayyuhuma, ni lipi katika hayo mabweni mawili, bweni la tano na la nane? Ayyuhuma ahsan, ni lipi katika hayo mabweni mawili ahsan, ni zuri zaidi? Umefahamiana? Yani yote ni mabweni mazuri. Ukiona hichi ambacho nasema ni majina ya kufadhilisha, ismu tafdhil, jina la kufadhilisha limetumika kwa maana hivyo vitu vyote viwili ni vizuri. Mfano hapa ahsan, anachoulizia ni kile ambacho ni kizuri zaidi. Ayyuhuma ahsan, ni lipi katika hayo mabweni mawili ni lizuri zaidi? Ali akasema almahja'ul khamis ahsanu, bweni la tano ni lizuri zaidi. Fa inna ghurafahu awsa'u, fa inna ghurafahu, hakika mwa vyumba vyake, awsa'u ni vipana zaidi. Yani fa inna ghurafa, ghurfatun ni chumba hichi kimoja, vikiwa vingi unasema ghuraf, ghurafun. Sasa hapa anasema fa inna ghurafahu, hakika vyumba vyake, vyumba vya nini? Hilo bweni ambalo anasema ni lizuri zaidi la tano, awsa'u, vyumba vyake ni vipana zaidi. Hata vyumba vya bweni la nane ni vipana, lakini vya bweni la tano ni vipana zaidi. Wanawafidhahu akbar, na madirisha yake ni makubwa zaidi. Wa marahidhahu anzafu, na feni zake ni nadhifu zaidi. Wasurura allati fihi ajmal, na vitanda ambavyo viko katika hilo bweni ajmal, ni vizuri zaidi. Tumefahamiana mustadhi? Naam. Kwanza tumefahamiana? Naam maalim.
Hapo kwenye marahili.
Wa marahidhahu, feni. Marahidh ni wingi wa nini? Afwan, na vyoo vyake. Mirwah ndio feni, afwan. Wa marahidhahu, vyoo. Afwan. Andaf, wa marahidhahu andaf, na vyoo vyake ni safi zaidi, ni nadhifu zaidi. Wasurura allati fihi ajmal, na vitanda ambavyo viko ndani yake ni vizuri zaidi. Inshallah kesho tutakuja kugusia haya mambo ambayo nimeyagusia leo, tutakuja kuyaongelea. Huenda tukifanikiwa tutaongelea yote. Muda ukiwa ni finyu tutaongelea baadhi. Tumefahamiana mustadhi? Tuondoke tukapitia yale ambayo tumeyasoma darasa la kwanza na la pili. Tumefahamiana eh? Mambo ni mengi. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.